Asema suala lake Mwenyezi Mungu ameruhusu wenye kusafiri kula mchana wa Ramadhani. Sasa kuna watu kazi yao madereva kila siku ha? Ndo nakwambia, si ndio hiyo maana yake, kila siku wao wako. Sasa atalipa lini? Sasa jawabu ni yeye atuambie. Wewe umeruhusiwa siku. Jamani, ni shati wafahamu hawa, wafahamishwe kwamba mumeruhusiwa kula kwa ajili ya kulipa, kwamba siku ya siku mufanye nini? Sasa mimi siku zote usafiri. Sasa wewe jipangie wewe. Maana yake kuna watu safari ndiyo mji, akiwa mjini ndio huiona yani yeye hajui, yani kila akiwa safarini ndio uko mjini, ajiona uko sawa, lakini ukija mjini siku mbili tatu tu akwambia nasikia machofu nini, shazoea sasa niko barabarani bwana, raha, uko kwenye gari lako jitrela pale unakunja huko. Sasa yeye ndo anajiona raha vile. Kwa hiyo yeye sasa haiwezekani kusema sasa basi atatoa kibaba. Hakuna kutoa kibaba wala kimama. Wewe huwezi kufunga kwa ajili ya safari, umewekewa lazima baadaye ufanye nini? Ulipe. Ama mgonjwa ambaye kwamba hatarajiwi kupoa, huyu direct utamwambia wewe toa kibaba, yani nusu kilo ya chakula ambacho kwamba unakula kila siku mchana. Lakini la, mimi ni kwa ajili ya safari, tutakwambia lini hutosafiri? Sijui. Jua itarundikizana ile saumu, itarundikizana. Ukifa watu wako watakulipia, kama watakavyokuwa wao watakurithi mirathi, utalipiwa. Sina watu, basi utaona pambana nayo mwenyewe siku ya Kiyama. Kwani saumu yangu unapambana nayo faradhisha? Tumefahamu ha? Naam.